Bibi harusi kamata mkono wa kushoto wa bwana harusi, utazame vizuri ya tabasamu kidogo, maana mara ya kwanza unaushika sasa. Amina. Sogeza pete yako pale, kidole cha pili kutoka mwisho. Utakuwa unasema maneno yafuatayo: Mimi Grace nakupa pete hii wewe Laurent,
Mimi Grace nakupa pete hii wewe Laurent, ili iwe ishara kwamba
ili iwe ishara kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu kukutii bila na kwa uaminifu.
E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi kwake binti huyu tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Haikuwa rahisi kufika mahali nimefika leo. Haikuwa rahisi. Ni Yesu, ni Yesu amenifikisha hapa. Ni Yesu, ni Yesu amenifikisha hapa. Amepigana nao wanaopigana na mimi, ameteta nao wanaoteta nami. Adui zangu walinijia kwa njia moja, amewatawanya kwa njia saba. Ni Yesu, ni Yesu amenifikisha hapa. Ni Yesu, ni Yesu amenifikisha hapa.
Baby.
Ta la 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 la. Ta la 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 la. Ta la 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 la. Baby, nakupenda baby.
Muda mrefu niliomba Yesu nipatie mke, Mungu kasikia maombi, leo nimepata mke.
Muda mrefu niliomba Yesu nipatie mume. Mungu kasikia maombi, leo nimepata mume.
Muda mrefu niliomba Yesu
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nzuri na siku safi kabisa, maharusi wetu ambao wametaradadi na kupendeza, na ikiwa ni baada ya ndoa ambayo imefungwa katika kanisa la EAGT Beroya wilayani Kasulu. Na hapa tunataka kusikia sauti kwanza ya bibi harusi ambaye ameifanya Wajina TV na Wajina Video Production kuwepo kazini siku ya leo. Bibi harusi, mambo?
Poa.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Grace Laurent.
Aha. Siku ya leo ni siku special sana na tumeona inawezekana na maneno matatu tu muhimu sana kwa ajili ya mume wako.
La kwanza nampenda, la pili nitamuheshimu siku zote za maisha yangu, pia la tatu ninamshukuru kwa kuwa ameamua kuniheshimisha. Yes.
Labda baba harusi, kwanza tuzungumze ukweli kabisa, to be honestly, mlikutana wapi na wapi na wapi? Tupe historia kidogo tu.
Ya, mi na Grace nadhani tulikutana siku moja kwenye sherehe za first time, kwenye sherehe ya John Chambala mwezi wa 6 mwaka 2019. Ya, ndio siku yangu ya kwanza kumuona na nakumbuka, nadhani huwa namkumbusha, nilimuomba namba akawa ameninyima. Kwa namshukuru Mungu leo hii anaenda kuwa mke.
Labda baada ya kupata namba ulijisikiaje?
Wala hata sikumpa namba, anajua alipoitoa.
Bana, kwanza nikupongeze, lakini pia naomba uchukue nafasi hii kushukuru kamati na ndugu jamaa na marafiki ambao wamefanikisha sherehe hii.
Ya, binafsi nimshukuru sana Mungu kwanza kwa sababu ametupigania, ametutetea, tumeifikia siku ya leo. Ni wengi vijana wanatamani sana waifikie, lakini ni kwa neema tu. Pia nipende kuishukuru familia ya Moshi, Mr. and Mrs. Moshi Elias Kimila. Kwa kweli blaza, kama kuna watu wanatoa basi wale nao wanatoa. Kwa kweli wamenitia moyo. Yaani wingi wa watu kwenye sherehe yangu, yani niseme robo tatu ni wao. Kwa ile familia naishukuru sana sana, kuanzia baba yao, yani wote ambao wanatumia Kimila kwa kweli wamenishika mkono sana. Nishukuru pia kamati kwa sababu wamejitoa sana. Yaani kuna baadhi ya wanakamati hawanifahamu lakini wanajitoa kwa ajili ya sherehe yangu. Kuna baadhi ya watu hawanifahamu ila kupitia familia ya Kimila wanatoa. Kwa niseme big up sana kwao, waendelee na moyo huo. Nina imani Mungu atawalipa wasipozimia moyo.
Picha ya leo nimepokea vizuri na sherehe ya leo nimepokea vizuri kama mnavyoiona, sherehe imependeza.
Wewe una neno gani la kumwambia bibi harusi?
Yaani bibi harusi akamtunze mme wake, waishi maisha mazuri tu.
Asante. Kwanza mimi naitwa John Thomas au Baba Ebeneza. Kwa hakika namshukuru Mungu kwa maana vijana wetu wamefunga ndoa leo. Na sababu kubwa ya kuwa best mimi katika harusi ya leo ni kwa kuwa tu Bwana amenijalia hiyo neema ya kuwa mshauri mzuri wa vijana, lakini zaidi sana namna ambavyo tunaishi mimi na mke wangu. Tuna miaka 10 katika ndoa na tumejaliwa watoto 4, lakini kila siku utaona ni kama vile ni wapya. Tunasaidiana, tumejaa furaha, tumejaa amani. Kama ulivyomsikia msajili wa ndoa alivyosema kwamba nilimuoa mke wangu akiwa ni mwembamba sana, lakini sasa hivi amenawili, amependeza, ni bonge. Kwa nini? Kwa sababu ya ile furaha ya Bwana ambayo ni nguvu zetu. Nadhani hiyo ndio sababu kubwa ya vijana hawa Mr. Lau pamoja na Grace, bibi harusi wetu mrembo wa siku ya leo, kuona ni vyema mimi nikawa best wao.
Wewe kama mzazi pia wa Laurent, Neno gani la kuzungumza siku ya leo?
Ni jambo la furaha kwamba kijana Laurent ameweza kutupatia heshima kwa leo kwa hili tendo alilofanya la kufunga ndoa. Ni jambo jema.
Labda mahusiano yako kati ya wewe na Laurent yakoje hasa watu waweze kufahamu?
Kijana huyu nimekuwa naye akinisaidia katika shughuli mbalimbali, nafikiri mwaka kama wa 6 hivi. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu tumekaa naye muda mrefu, ndio maana hata leo kidogo tuko busy na shughuli yake.
Labda kwa niaba ya wanakamati wote ambao wameweza kuandaa sherehe hii kwa kushirikiana na wewe, una neno gani la kuzungumza?
Ni kuzidi kuwashukuru kwamba leo shughuli iko kwangu na washukuru wananisaidia vizuri. Maana naamini kwamba hata ikitokea shughuli kwao na mimi lazima nitaweza kushiriki. Na vile vile labda ikitokea na lao naye akawa ananisikia kwa kile ninachokizungumza, naye basi ikifika muda wake naye basi aweze kushirikiana na jamii kama ambavyo jamii imeweza kumsupport kwa shughuli yake.
Kwa uzoefu ulionao katika ndoa, ungependa kuwahusia maneno gani hasa wa maharusi wa leo?
Ya, naomba waishi kwa kupendana, wamtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo watakalokuwa wanaliishi. Na wakiishi kwa kupendana na wakamtanguliza Mwenyezi Mungu na wakasameheana, wataweza kuishi vizuri kwa amani na upendo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza hongera kwa sherehe hii.
Nashukuru sana.
Tunataka utupe picha halisi, wewe umeipokeaje sherehe hii ya Laurent na Grace?
Nimeipokea kwa furaha kubwa kwa sababu kijana wetu Lawrence kupata jiko inafurahisha sana, na sisi kama wazazi tumefurahishwa na tendo hilo. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na tendo la kijana wetu kufunga ndoa.
Tumeona sherehe imeandaliwa na watu wachache, lakini uwepo umeonekana watu wengi sana wanaonekana kushiriki katika sherehe hii. Unafikiri picha halisi sasa ni kwa sababu gani?
Wingi wa watu sio utendaji wa kazi, lakini kwa nafasi kubwa ni kwamba kamati ilikuwa ndogo, kwa maana ya wote tuwe watendaji, isipokuwa watu wengine walipewa kadi maalum kwa ajili ya kuchangia sherehe hii. Kwa hiyo tulikuwa watu wengi katika sherehe, lakini kamati ilikuwa ndogo kwa ajili ya utendaji.
Tupe picha, kamati ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa kamati ilikuwa shilingi 100,000 kwa mwanakamati na kuendelea, lakini watu wa kadi maalum au special card walikuwa ni shilingi kuanzia shilingi 60,000 kadri mtu atakavyobarikiwa, na wachangiaji ilikuwa ni shilingi 50,000 kwa 30,000.
Mtazamaji wa Wajina TV, kama ilivyo ada, Wajina Video Production ipo kwa ajili ya kukuandalia kumbukumbu nzuri ya picha na video ambazo zimetaradadi kabisa. Lakini pia nikutakie kila la heri hasa katika sherehe hii ambayo ni sherehe nzuri ya Laurent na Grace, huku nikikusii basi uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini kwa wale ambao mnapenda kucomment, tunatamani pia kujua kwamba mnatutazama mkiwa wapi. Pengine uko Uganda, uko Malawi, unaangalia ndoa ya Laurent na Grace, ni kujulishe kwamba hawa ni wakazi wa wilaya ya Kasulu. Mtazamaji wa Wajina TV, leo tuko Dubai Plaza katika harusi nzuri kabisa, harusi ya wapendwa wetu ambao wameweza kufunga ndoa takatifu katika kanisa la EAGT Beroya, na sasa tunamalizia sherehe ya ukumbini ambayo inakwenda mubashara kabisa, huku wazabuni wakiwa ni Wajina Video Production, lakini pia kwa upande wa pishi tunaye Mama Kibonge, lakini kwa upande wa keki yuko Salma Wiso. Lakini pia tunaye MC Ndonde ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza, ukumbi mzuri ambao unapatikana wilayani Kasulu.
Geukia kule. Hata usione.
Yes, yes.
Unajua
Sherehe safi, sio safi?
safi.
Ya, bibi harusi wangu naomba ugeuke.
Na ngoja geuke. Si mchezo.
I say samahani, ya nimekuwa nikikaa na wewe kwa muda mrefu. Ni binti ambaye kuna mengi nilikuwa nikikwambia, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tukiwa wawili tu, na huenda nilikuwa nikikutumia meseji na kitu chenye nilikuwa nikikwambia, nilikuwa nakwambia ninakupenda sana. Hakikisha unakuwa mzuri kama ulivyo.
Vigelegele! Na
Amina. Hakika Bwana amenipa mwanamke mzuri ambaye nilikuwa ninamtaka. Hivyo naomba niseme mbele ya watu kuwa watu nadhani ni zaidi ya 200, 100, kuwa ninakupenda sana Grace.
ndio.
Nahitaji unipokee kwenye maisha yangu Na sikutaka kuongea maneno tu kwa sababu wanasema upendo huambatana na vitendo.
Wacha wewe.
Hivyo nimeamua kukuletea tunda kwa ishara ya kwamba ninakupenda sana.
Mambo poa.
Sherehe umeipokea?
Kwa kweli sherehe ilikuwa vizuri, imeenda vizuri, imependeza. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, imeenda vizuri.
Naitwa Laili Filipo Silvester.
Kabisa, umeipokeaje sherehe? Maana wewe ndio ulikuwa best kwenye send off.
Nimepokea vizuri sana, kiukweli wamependeza na sherehe imependeza vizuri sana.
Wewe una mahusiano gani na bibi harusi wako?
Mimi ni rafiki yake wa karibu kwa sababu nimesoma naye kuanzia form 1 mpaka form 4 na kitani nilikuwa naye, kwa hiyo tulikuwa karibu sana.
Asante sana.
Asante.